Rona Baradasha Benaya. Wakati nilianza nilikuwa pasta, nikafika nikawa daktari, nikafika nikawa askofu mkuu, nikafika mahali pale Mungu akanibadilisha, akaniambia sasa wewe ni mfalme wa mataifa, sio wa Kenya, mataifa yote. Kumaanisha kwamba ninatuma watu kwa mataifa, mimi nachakua watu wa kwenda, napanga watu wa kwenda mataifa, ndiye akanipa jina mfalme. Ilifika mwaka wa 2000. 2000 hiyo ndio Mungu akaongea nami akanipa jambo la kwamba Kenya ni nchi takatifu. Na vile alibadilisha kuwa nchi takatifu mwaka wa 2000, na akanipa okay ya kujenga safina kwa miaka 2. Yani safina maana yake ni kuweka mataifa yote pamoja. Sasa nilipoanza hiyo, akanipa uwezo wa kuombea maji. Hii maji lengo lake ni kuponya ukimwi na magonjwa mengine yote, na akanipa uwezo wa kufungua watu vipawa. Wanapofunguliwa vipawa, ninapanga watu wa kwenda mataifa ya nje. Sasa wanapoenda mataifa ya nje, wataenda na maji, na maji inatoka hapa Kenya, itaombewa, inaweka kwa ndege, inapanda, inaenda kule mataifa. Na katika mataifa hayo Mungu aliweza kunipa neno la kwamba kila taifa litatolea Kenya, ndipo watu watoka hapa waende. Hiyo ndio uwezo alinipa kuchakua watu kwenda mataifa mengine, waende washughulikie watu wa Mungu wapate kupona. Hiyo ndio safari niko nayo, na wakati imefika ndio huu watu waendelee kupona.
Naona una shida na kuna mtu amekuja Mumias hapa Lumino, anaomba na anakutibu, ako na maji huko, ukikunywa hiyo maji unaweza kuzaa mtoto. Na nikasema sasa nikienda huko na sina bwana saa hii nitafanyaje ndio nipate huyo mtoto? Akasema hapana, utaombewa na hata huyo bwana utapata na utazaa mtoto. Hakika nilivumilia, wakaniombea na wakanitibu na hiyo maji. Kwa muda kidogo nikaja nikapata bwana mwenye aliniambia kweli, Mungu akanijalia na nikapata mtoto.
Tukimpeleka atapona hii ugonjwa wa kifua kikuu. Mama yangu alichukua jukumu akanitoa nyumbani huko Butula akanileta mpaka Mumias. Nilipowekewa mkono na mzee John Chibwile, nikaombewa na nikapewa maji, nilipata kupona.
Mimi nilikuwa natoka damu, bila hata kuamuka, bila kutembea. John Chibwile vile aliniona na akaweka tu mkono juu. Vile alimaliza tu kuweka mkono na akaomba, ile damu ikakauka.
Nilikuwa na msichana ambaye alikuwa anaugua ugonjwa wa majipu, yani boils. Sasa mtu akawa ameniambia kuna watu wako Lumino wamekuja na wanaongea lugha ya Kizaire. Sasa nikawatafuta nikawapata. Nilipowapata nilikuwa nafikiria wataniambia mambo ya majipu, lakini wakaniambia hapana, kunywa maji alafu ulete huyo mtoto anywe hayo maji. Basi nilichukua jukumu la kunywa maji na nikaleta mtoto akanywa yale maji. Baada ya muda kidogo yale majipu yalidisappear na hayakurudia tena.